Majira ni vipindi virefu virefu au vifupi ambavyo Mungu anatupa ili tufanye kitu fulani. Maadamu tunaishi, maadamu unaishi, Mungu atakupa vipindi fulani fulani ambavyo utapaswa kufanya kitu fulani ili upate matokeo fulani. Majira ya mtu yameungana na matukio maalum ambayo anapaswa atende. Majira yameungana na kitu cha kutenda. Biblia inasema kwenye lile andiko, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno. Hata kama tuko mjini, kuna namna tunaelewa kidogo kuhusiana na kilimo. Nini kinamfanya mtu apande? Majira, si ndio? Maana yake huwa kuna majira maalum ya kupanda. Maana yake majira yameungana na tukio la kupanda. Sasa usije ukafikiria Biblia ilikuwa inaongelea tu majira ya nchi. Biblia inazungumzia maisha ya watu. Kwa maadamu tunaishi duniani, kuna vipindi ambavyo Mungu atatupa ambavyo tutapaswa kufanya kitu, tutapaswa kupanda. Mtu ambaye anategemea kilimo 100% alafu akashindwa kujua majira, nini kitatokea? Njaa. Mungu amemletea majira, ila yeye ameshindwa kuyatambua, kuyadefend. Kwa hiyo akufanya anachotakiwa kufanya, kwa hiyo akupata matokeo aliyotakiwa kuyapata. Maanake maadamu tunaishi duniani, Mungu anatuletea vipindi vya aina hii, vipindi ambavyo tunapaswa kugundua hiki ndicho kipindi, alafu tunapaswa kufanya jambo ili tuletewe matokeo. Kila mwanadamu huwa na majira yake ambayo akifanya kitu sahihi lazima afanikiwe. Mkulima akilala na njaa ni ishara ya kwamba kuna wakati, inaweza ikawa ni ishara alishindwa kutumia muda wake vizuri. Kuna wakati ilikuwa ni majira yako ya kufanya jambo fulani, ukiyachezea hayo majira yakapita, usifanye lile jambo, utakosa mavuno, utakosa matokeo. Ndio maana mwingine kabisa ana ushahidi, yani anasema, yani yule tulikuwa tunafanikiwa wote, yani mimi na yeye tulipata fursa sawasawa, wote tulikuwa tutoboe, lakini mimi kuna kitu sikujua, nikacheza na ile fursa nikaipoteza. Umewahi kuona wakulima kwamba yani ningejua wakati ule analima na mimi nilikuwa naweza kulima pale, wakati anapanda na mimi ningeweza kupanda. Maana yake alishindwa kuyadefend majira. Fanya mtu atafaidika kwenye majira ikiwa tu atajua cha kufanya. Asipojua cha kufanya, majira yatapotea, huwa hayadumu, yanakuja yanapotea tena, yanakuja. Ndio maana kuna wakati kila mtu mwahi kuwaza kuanzisha biashara fulani eneo fulani, na ikakusumbua kweli, ukaipuuza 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 ukaipuuza. Baada ya kuipuuza vya kutosha, ukashangaa kuna mtu mwingine amekuja eneo lile lile na ameanzisha biashara ile ile na amefanikiwa. Yale yalikuwa ni majira yako, na ndani yako Mungu alileta taarifa ya majira, lakini ukupanda kwenye yale majira, kwa hiyo yakapita, mwingine akayadaka. Ndio maana mtu yote wa kiroho anatakiwa awe sensitive na nini kinaendelea ndani. Yaani huku ndani huwa kunatujulisha kwamba haka kamsimu ni kamsimu kako, na unasikia viashiria kabisa ndani vinakwambia hiki, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini wengi tunapuuzia. Unapofanya jambo wakati wa majira yake, huwa maana yake ni nini? Maana yake kuna mazingira yote Mungu ameshakuandalia ili ufanikiwe kwenye lile jambo. Ni kama tu mkulima. Mkulima akipanda wakati wa majira ya kupanda mahindi ana struggle. Sasa jaribu kupanda nje ya majira, mpambano unakuwa mwingi. Ndivyo ilivyo, jambo likiwa wakati wa majira yake huwa ni kama mazingira yameshajiandaa, alafu Mungu analeta ishara ndani yako, haya ni majira yako ya kufanya hivi, haya ni majira yako ya kufanya hivi. Sasa usipoyadaka yakapita, unaweza utake kufanya jambo lile lile, alafu ikawa gumu sana na matokeo hakuna. Ukiwa sensitive vya kutosha kwenye roho yako, roho zetu zinajua kuliko akili zetu. Kwa usije ukaipuuza roho yako. Roho yako inajua majira ya kufanikiwa kwako. Roho yako inajua majira ya kupanda. Kwa ukiwa makini vya kutosha na kutembea na viashiria vya majira, utajikuta unapata wepesi kwenye maeneo mengi.
Kwa sababu majira ni ishara kwamba kuna mazingira yanakusapoti. Nataka nitaje viashiria ya kwamba hayo ni majira yako ya kufanya jambo, kwa sababu majira yakija huwa yanakuja na viashiria ndani. Kiashiria cha kwanza ambacho ukikisikia ndani yako ujue ni majira yamekileta, ni msukumo mkubwa wa ndani yako kutaka kufanya jambo ambao unaambatana na utayari wa kulipa gharama ili kulifanya hilo jambo, au unaambatana na wepesi ndani yako kutaka kulifanya hilo jambo hata kama ni gumu. Kuna watu unapata msukumo mkubwa sana wa kuongeza elimu, ni kama vile mazingira ya kuruhusu sana, hata inawezekana itakugharimu pesa kuamka asubuhi sana, yaani mazingira ukiangalia ni kama hairuhusu sana, lakini ndani yako kunakuwa na msukumo mkubwa, lazima uongeze elimu, tafuta shule, tafuta chuo, tafuta jiendeleze. Ule msukumo umekuja kwa sababu Mungu anataka ufanye jambo kwa ajili ya majira yaliyoko mbele yatahitaji hiyo elimu. Wengi wanapuuza. Mtu yuko kazini, yuko kwenye ajira, ndani yake anapata msukumo mkubwa, jiendeleze, jiendeleze, anapuuza, anatoa sababu, anatoa sababu, anapuuza, anapuuza, na baadaye kampuni inaanza kufanya restructuring, alafu anaonekana yeye hana qualification, anatolewa kazini. Maanake alishindwa kujua majira ya kufanya jambo, kwa hiyo ameshindwa kupata mavuno. Unapopata msukumo mkubwa ndani yako kufanya jambo, usilipuuze. Msukumo mkubwa kuanza biashara fulani, naongelea kitu kinaanzia ndani. Msukumo mkubwa kuanza kuandika labda vitu fulani, fanya. Mungu anaandaa, anakupa hizo ishara kwa ajili ya kukuandaa ili upate mavuno. Huo ni wakati wako wa kupanda. Kuna wakati unakuwa na msukumo mkubwa sana wa kuomba, sio ile ya kawaida. Ni muhimu kuwa na kanuni na utaratibu na nidhamu ya kuomba, lakini hii inakuwa sio tu nidhamu yako. Kuna nguvu ya ziada inatoka ndani na kutaka uende mifungo mirefu, uombe zaidi, usipuuze. Maanake pale ni ishara ya kwamba kuna kitu unatakiwa ufanye kwa ajili ya majira fulani. Hiyo ni ishara ya majira, usipuuze. Jambo linakuwa ni gumu, lakini uko tayari kulipa gharama, uko tayari kulipa gharama ya mifungo mirefu, kuacha usingizi, kuwekeza zaidi. Lakini inaanzia wapi? Inaanzia ndani yako, usipuuze, kwa sababu hiyo ni ishara ya majira kwamba ukipanda kuna wakati utafanya nini? Utavuna. Ni ishara ya pili ni amani isiyo ya kawaida. Yaani unasikia amani isiyo ya kawaida. Hata kama una vijisababu vingi vingi, vipuuze vile visababu, zingatia amani. Ishara ya tatu ya majira ni pale ambapo ndani yako panakupa kujua nini cha kufanya. Ukiulizwa, kwani umejuaje hiki ndio kitu sahihi? Kuna mtu amekwambia, Mungu amekwambia. Siwezi kusema Mungu ameniambia moja kwa moja, lakini ndani yangu pamenipa kujua. Ukifuatilia maandiko kwenye kitabu cha Yohana mara kadhaa unaona Yesu anasema hali Yesu akijua moyoni mwake, akijua moyoni mwake ya kwamba saa yake imefika, akafanya kitu fulani. Hii ndio namna mojawapo ilikuwa inampa ishara ya Yesu kabla ya kutenda. Yesu alikuwa anatembea kwenye majira. Unajua Yesu alikuwa anatakiwa afe, lakini alikuwa hatakiwi afe muda wote. Ndio maana unaona mara nyingi anaepuka mauti. Kwa nini? Kwa sababu majira yake ya kufa ilikuwa bado. Sasa wakati anatakiwa kwenda kufa, unaona anasema hali akijua moyoni mwake ya kwamba saa yake imefika, kwa akaanza maandalizi ya kukubali kufa. Unajua tu kwamba sasa natakiwa nifanye hivi. Unajua unaweza tu ukajua moyoni mwako kwamba sitaki kuendelea na haya mahusiano. Sio lazima mgombane, lianzishe tu hapo hapo, likata hayo mahusiano. Watu wa rohoni, Biblia inasema watu wa rohoni kama upepo, upepo hauelewi unaelekea wapi. Unaamka tu, nimegundua haya mahusiano sio sahihi na kuanzia leo imeisha. Umejua moyoni mwako ya kwamba haya mahusiano yananipeleka kuzimu. Kwani umeona nini? Sijaona chochote. Wewe ni mtu wa rohoni, usitegemee kuona. Kuna vingine utaona. Kuna watu wana siri utaona. Unakuja kushtuka ushaolewa au ushaoa. Unasema, Mungu wangu, hivi nimeoa nini? Unajua kuna mabinti wengine wanapoteza ndoa kwa sababu ya kutojua majira. Yaani yeye kila anayekuja staki, staki, staki.
Yaani kila anayekuja yeye anaangalia tu hivi. Kuna wengine anasema, kuna mmoja nilisikia anasema eti pale kanisani sioni hata wa kunioa. Wewe kanisani uone wa kukuoa. Kwa hiyo maana yake wewe umefuta wote waliopo na kila atakayeingia kanisani, si ndio maana yake? Kanisa ni kama hospitali, kila siku anakuja watu. Sasa wewe uone wa kuoa kanisani. Kwa hiyo maana yake kila atakayekuja hafai kuwa mume wako, utasubiri sana. Kwa hiyo unaona wa kuoa wapi? Ba wanakupaki magari. Kuna mabinti wengine wamepoteza majira yao, yaani yeye anachojua tu ni kusema hapana, sijisikii, sina amani, atengi hata muda kwenda kumuuliza Mungu. Ngoja niwaambie mabinti, ukiona wanakuja wengi wengi, hapo ni kaishara kama majira, usipuuze kila mmoja. Unajua mabinti wengine wanafikiri wataendelea kuja, wataendelea kuja, wataendelea kuja, wataendelea kuja. Kuna wakati huwa wanakata. Wakati wanakuja kuja ni ishara ya majira. Kwa hiyo usikatae tu kila mtu unless unataka kuwa sister. Akija mtu nenda kamombe Mungu kwa kumaanisha. Mungu ndo anayemjua huyo mtu kesho na kesho kutwa, wewe hujui. Mimi nitaka mrefu mwembamba. Jifunze kusikiliza huku ndani. Maisha yanaendeshwa na roho zetu. Unajua kuna mabinti anasema yule kabisa alikuwa awe wangu, anaanza kukumbuka yule alinijiaga mimi, angalia walivyo sasa hivi, ningekuwa mimi pale. Na mwingine tena anamkumbuka na mwingine. Sifanye hivyo. Sikiliza ndani yako, kama ndani pana kuruhusu, fanya maamuzi sahihi. Sababu ndivyo ambavyo Mungu anatuletea seasons. Uzuri ni kwamba majira huwa yanarudi tena, lakini tatizo ni kwamba ya kulima kulima yanarudi kila mwaka, lakini haya mengine yanaweza yakakurudia miaka 10 ijayo. Maana yake nini? Kila mtu huwa kuna majira akiyatumia vizuri anaweza akafanikiwa. Kiashiria kingine ni shauku. Nimesema kiashiria cha kwanza cha majira ni msukumo wa ndani usio wa kawaida kutaka kufanya jambo. Wa pili ni amani moyoni. Wa tatu ni pale ambapo ndani yako panakupa kujua nini cha kufanya. Msukumo wa nne ni shauku ambayo inaambatana na utoshelevu. Usiwe mtu aliyeweka hela mbele, uwe mtu aliyeweka utoshelevu wa ndani mbele. Chochote ambacho una shauku ya kukifanya, alafu ukikifanya unasikia utoshelevu wako, usikipuuze. Lakini pia nyingine ni kupitia sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu. Hivyo ni viashiria vitano nilivyovitaja. Roho Mtakatifu alisema jambo, ujue hayo ni majira yako. Kwa ukisikia maelekezo ya Roho Mtakatifu, fanya moja mbili tatu, nenda hivi, funga, nenda hivi, andika barua, peleka mahali fulani, Roho Mtakatifu anakuelekeza, usio na mashaka. Maana yake tayari mazingira yameandaliwa kwa ajili ya hilo jambo.